Ikapata followers wangapi, sijui ikakaaje.
Yani tatizo sio shida wala shida sio tatizo, ila tatizo ni matatizo tunayo ambayo yanazidi kutukabili kila siku. Of course ukiona nimepost miamala ya fedha huko kwenye status zangu ujue kwamba hata mwenyewe sina ila na promote tu ili siku moja nikiwa nazo nisianze kushangaa oh kwamba na mahela mengi. Yaani shida ni moja, mtu kama hajazoea kushika hata buku, yani buku moja mbili tatu nne tano sina buku au jero. Ukipata buku mbili unasahau kwamba kuna jero. Hii inamaanisha kwamba kwenye maisha yetu ya kila siku jambo lolote linaanza na moja, hamna mbili iliyoanza na tatu. Wote tunaanzia na moja. Kwa hiyo masuala nasema bwana, unajua jamaa una hela siku hizi. Tunaanza na moja, alafu nasema kwamba mitandao inapiga. Kwamba watu wanaweka hela kwenye mitandao unapigwa. Unapigwa kweli mpaka unakufa. Yaani unapigwa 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 unapigwa. Ukija kuwini, unawini mpaka unawini. Yaani sawa kwamba unatafuta wanawake wengi. Halafu wote siku moja ukija kumpata moja, unapata yule yule ambaye mwanzoni ulimkataa kwa sababu tu amebadilika kitabia. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kwenye maisha lazima ujaribu, yani keep trying, keep trying, mtry hiyo. Yaani kila siku una keep trying, jaribu na jaribu. Kama ambavyo kila siku unalima mahindi shambani, alafu ukija kuvuna unavuna debe moja. Alafu mwakani tena unalima maharage. Na maharage yenyewe kutenga unalima njegere. Ukilima tena unalima sijui karanga. Ukilima karanga vinakupiga vyote. Unasema hutaki. Siku ukifa na njaa unalima tena. Basi ndio sawa na masuala ya mitandao. Unaweza ukapigwa mpaka ukajuta kuzaliwa. Kwa hiyo sije ukaiga, lakini ila mimi unapigwa kidogo tu kama milioni 1, 300,000. Unapigwa tu alafu unakuwa umekopa hiyo. Sasa ukipigwa alafu umekopa, akili kukaa vizuri ndio unakoma yani.